Ni heka heka hizo, kila mtu akiwa anataka kusikilizwa.
Shikamoo.
Marahaba.
Natoka jana.
Jambo sana.
Wamekusikiliza?
Bado ameniambia jana muite watu wa madini na watu wa jango uje.
Wameshakuja watu wa madini?
Nimeambiwa mimi nasubiri tu. Na ile kijana ameniambia mpaka uje.
Hebu ngoja. Ngoja baba, simama hapa.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda anaamua kulivalia njuga swala hilo ambalo ameambiwa linahusiana na masuala ya mbisa. Wazee ni wengi hapa, kila mmoja akiwa anazungumza naye.
Unataka liishe au lisiishe? Basi subira mwenzako liishe, hii na wewe la kwako lifuate, si ndio? Si umeshafika mama, wala sio shaka.
Haya, shughuli bado inaendelea hapa, watu mbalimbali wakiwa wanasikilizwa kwa wakati, wakiwa wanaendelea kuwasikiliza hapa. Sasa hivi ana move ama anatembea na tunaenda katika dawati namba 18 akiwa anatafuta.
Familia ya Jango, watu wa madini, familia ya Jango ndio imenisulumu na ndio
Kuna watu wa madini wako wapi? Ngoja sasa twende kule nikatangaze kutafuta watu wa madini wako wapi.
Haya, sakata la mzee huyu bado linaendelea, wanaongozana na mkuu wa mkoa Paul Makonda. Sasa anachokifanya hapa ni kuzunguka katika maeneo mbalimbali ama katika madawati mbalimbali.
Mali yangu ndio inaniua, pesa ndio inaniua, mali ya babangu ndio inaniua.
Wala mamangu sio na shaka.
Nisaidie, malize hii kesi, nimalize, nitulie.
Usiwe na shaka kabisa. Nataka nipite hapa.
Nimezeekea mahakamani baba, nimefikia mwaka 70, nimekaribia. Nisaidie, nisaidie jamani, nakufa, nakufa mahakamani.
Mama sio na shaka, twende tupite hapa. Ngoja ni natafuta watu wa madini hapo, wako hapo?
Mahakama itatui shida.
Mama wala sio na shaka.
Wanasema ile kesi iliyochelewa ni kesi umenyimwa haki yako.
Oh,
Nimenyimwa haki yangu.
shaka wewe tumtafute mwanasheria hapa.
Waite, naomba.
Ya ndugu yangu jamani, haya sasa twende wapi sasa?
Haya ni hisia kali ambazo zinaendelea hapa, mama huyo akiwa anasaidiwa na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda. Unaweza ukatazama akiwa anazungumza. Ni hisia kali ambazo zinaendelea hapa.
Kule ndo haya mkuu, mimi nimekuja.
Niko hapa bibi. Ndio mimi mwanao.
Wewe mkuu, mimi nimekuja, nimetoka Dar es Salaam,
Ndio.
Kwa sababu ya pesa, pesa hiyo
nilikuwa na msaada, nyumba yangu imebomoka nije. Sasa ikawa nyumba imebomoka, uwezo sina, nikaenda kwa moyo mmoja, mtoto wa watu, Mungu amweke mahali pema na amlinde na matatizo yote.
sina hela,
Alikubali kwa moyo mmoja, akaja kutuma wawakilishi wake kuja kuona nyumba, akaona kweli nyumba imebomoka na nakala ziko humu.
Basi njoo mamangu, njoo kipenzi yangu.
Ndio haya, atwendi baba.
Twende taratibu. Twende taratibu.
ninaonewa.
Nyewe wacheni tu. Nyewe wewe. Pisha wewe.
Nitetee baba, nitetee,
Wewe askari. Sio zamu ya askari, ni zamu ya wananchi. Nyewe tafuteni kazi nyingine ya kufanya kule.
nitetee, nitetee, nitaondoka.
Waacheni wananchi. Mwache basi bibi nipite naye.
Nitetee baba, nitetee.
Wewe waache. Hujanielewa nilichosema.
Sisi wanyonge tunaonewa,
Pisha kabisa huko. Wewe waache tu watu.
tunaonewa.
Hongera na Mheshimiwa Nassari ametufukuza wakati,
Nitetee baba, nitetee
Haya, naomba tupisheni basi hapo.
kuambia Mzee Azizi amelazwa, yuko hospitali, amepigwa sauti, anaweza kafariki.
Ngoja basi wazee kwanza.
Amelazwa hospitali.
baba.
Tusaidie baba yangu, tunakupenda, tunakuombea.
Wewe nani njoo?
Kwa ajili ya
Wewe njoo.
mbolea.
Wewe unageuka geuka nini?
Mbolea nchi nzima amesema milioni.
Mwanasheria mkoa yuko wapi? Hebu mwite.
Jamani. Moja ametutesa.
Wewe ulikuwa kwenye banda gani?
Moja ametutesa.
Una?
Moja ametutesa.
Yuko wapi?
Tuko nyumbani kwetu jamani, tumekimbia majumbani. Mheshimiwa wetu.
Eh.
Mahakamani mpaka leo eti.
Hivyo mwanasheria wa mkoa yuko wapi? Mwanasheria wa mkoa? Ameenda kuita. Sasa sikiliza, njoo hapa. Hawa wazee hawa. Hawa. Huyu hapa.
Na mimi hapa.
Na yule mama pale.
Mheshimiwa, mimi hapa.
Mpeleke pale.
Nimetoka Mangola toka jana ya.
Alafu msaidie na huu mzigo. Huu na mafaili. Bibi amebeba mafaili yake. Yuko huku ndani, si yuko wapi?
Mkuu, kuna wengine wametoka Karatu niliwaita. Lakini mdogo mtu ndo anawasumbua. Lakini mirathi kila kitu kilishafungwa na walishagawanywa.
Utaratibu wa kufanya enforcement, utekelezaji wa
Ndugu ndo anawasumbua na kesi. Familia nzima imekuja kutoka Karatu.
sawa. Mahakama ikishatoa hukumu, hatua zinazotakiwa kufuata ni zipi?
Ni kuomba execution.
Wameshaomba.
Nimeshaomba execution. Kuomba utekelezaji wa hiyo jaji watatu achana na hiyo jaji watatu haihusiani, wewe ndo msumbufu.
Yuko wapi sasa?
Anasumbua. Mali sio ya kwake huyo hapo. Huyo ndo anasumbua familia nzima.
Kaka, sogea ndugu yangu.
Hii kikapu cha nani mami? Cha kwako, akishika nifuate.
Tunapata take shoot. Tunapata take shoot. Unataka kutoa bongo?
Shikilia begi.
Nani kakuomba document? Nani kakuomba? Umewaambiwa usogee. So unajisikia raha gani?
Wanamnyanyasa mama na kesi iko mahakama kuu, tunasubiria hukumu.
Ngoja. Kwa hiyo huyo mwanasheria hajui wewe unajua.
Kesi tunasubiria hukumu hapo.
Ngoja.
Ngoja usitoe. Mheshimiwa hajaomba.
Sikiliza basi kwanza.
Jibu maswali kwanza.
Wewe mwanaume ndugu yangu, kwa nini unaleta huzuni kwenye familia yako?
Hamna, wanauza shamba ya mama kwa nguvu.
Tunachosema. Kwa hiyo mama ndo ana,
Wao ndio wanauza mama.
kwa hiyo mama haelewani na hawa, anaelewana na wewe.
Yes.
Mbakita wana.
Mama ndio huyu.
Yaani mama anaelewana na huyu tu, wengine wote watoto 9 waelewani.
Wengine wote wako nyumbani hawajaleta.
Wako wawili, mmekuja 8. Wewe ndo unayependwa kuliko wengine.
Bibi. Bibi, shikamoo.
Mama ana miaka 86.
Pole. Hapa hapa.
Mtendaji huyu ndo anasema ndugu zake wote
Kiasi ya majaji watatu itolewe.
Sasa tukienda hivyo tutafika mwisho. Hapana. Naelewa maumivu na hasira yanaweza akafanya ukaongea bila kunyamaza. Sasa hebu ngoja tuache kitu kinachoitwa ubinafsi. Wanasikiliza wenzako, wewe unataka upige kelele mama.
Mheshimiwa, aliyenivunjia nyumba yangu amesema hawezi kuja hapa mahakamani.
Subirini basi. Sitaenda mmoja baada ya mwingine. Nyinyi mlikaa mmekutana na mwanasheria, kapitia kesi yenu. Kwanza sio jambo la baraka familia kuwa na migogoro.
Kweli.
Hii ni aibu. Ndugu zanguni, hata wewe bibi unajisikia fahari gani watoto wako wanalumbana?
Amesema nimelala na njaa.
Anasema nimelala na njaa kwa sababu mali yote anamkabidhi huyu, na mgao viongozi wa kijiji wameshiriki, wako hapa, tumewaleta. Sawa. Ufiki nyumbani kwa sababu ya huyu anamiliki hizo mashamba miaka yote. Na anataja kabisa mtoto
Mheshimiwa anasema nimelala na njaa.
Kila mwaka ananyang'anywa.
Yeye anamiliki eneo letu ambayo sisi tumegaiwa, tunaomba tumiliki mpaka maamuzi ya jaji ya tatu atoke. Zuia, tumeenda kuomba ofisi ya ardhi hii hapa kwa ajili ya mgogoro. Kila siku tuko kwenye ofisi ya mapolisi kila siku.
Anaheli dosa kunga balau sadire
Na kama hana haki leo tunataka serikali ituambie. Maana yeye anasema watoto wa kiume, yeye anatumia mali, msimamizi anatumia mali.
Mali ya mzee yangu.
Bibi,
Mali ya mzee, mali ya mzee yangu.
Basi bibi. Bibi basi. Basi bibi.
Wewe acha. Wewe acha tu. Mwaka jana nakula mahindi yangu. Mimi inanyima.
Nani amekunyima?
Hii watu hii kijana hii.
Watoto wote Yaani
naye. Mimi nalima. Anandos inas balangule. Tin huku bakotema.
Mahakama ishatoa hukumu.
Anandos
Simamie na OCD kuzuia uvunjifu wa amani. Lakini mama anamtaka mtoto mmoja tu. Kwa hiyo inatokea mafarakano. Ndio shida.
Wapi mna nini? Anatumia mali ya marehemu kutupiga
Kwa mahindi.
Ai mariko kwando hatu.
Amwambia nyamaza basi.
Saya mama kati khatila ale ki riqas. Khatila ale.
Unamfahamu?
Simfahamu, ni kabila langu.
Anasema ulikolewa.
Ndugu yangu.
Nenda kakuta mali huko.
Basi tushamwambia mama nyamaza. Sasa kakangu njoo. Wewe ndio wakusaidia. Mambo haya tu mawili. Hizi mali zote zinatafutwa. Na wewe kung'ang'ania mali ambayo wewe hujaitafuta kwa sababu ya baba. Wewe ni mwanaume. Fikiria baba yako angezaliwa akafa bila kuwa na mali, ungeishije? Fikiria sisi wengine ambao tumetoka kwenye familia ya baba zetu hawakuwa na mali wala hajasoma. Unajua kwenye familia msipojua namna ya kuishi kwa umoja, mkajenga upendo, hata hiyo mali yote heka zote ungezipata, itakusaidia nini kama ndugu zako wana maumivu? Wewe ndio kiongozi. Hata kupelekana mahakamani, narudia tena, kwa ngazi ya familia ni aibu. Tunaenda kuipa mzigo mahakama. Yaani swala la kupelekana mahakamani kwenye ngazi ya familia, kwani tusipendane tu tukamaliza migogoro yetu pamoja? Sasa kwa mfano kama wengine wenzako wote umebaki peke yako na mama.
Na ukifika nyumbani hataki kwa sababu
Ndio anachosema. Unaona, kwa mfano sasa hivi umejificha kwenye kichaka cha kwamba unasubiri nini? Hivi kweli hiyo hukumu ndio itawapatanisha familia?
Inachonganisha.
Ndugu zangu, ni bala mambo mengine haya ni hekima tu kakaangu. Afu mali hizi zinatafutwa. Wewe mtoto wa kiume, sikiliza basi.
Mazao yote inanyang'anywa. Polisi kila mwaka wanakuja, tunavuna mahindi yote inachukuliwa, wanauza.
Mmetengeneza mlango wa shetani kuwavuruga.
Mama amemvunja mkono kwa ajili ya mazao.
Sikiliza basi.
Kila mwaka
Mnavyoendeleza hii migogoro ndio mnatengeneza mlango wa shetani kufanya nini?
Anamfukuza mama aende kwao.
Anayemfukuza mama aende kwao nani?
Huyo kijana mwingine anadai msimamizi na mama kadai kwenu.
Mwanasheria hapo amewasikiliza. Kaisoma kesi mpaka na hukumu.
Anasomea kesi ya ombi ndogo, kesi mama iko mahakamani.
Sawa. Kwa hiyo wewe unataka uwe ni kesi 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 ndio furaha yako. Ndio nasema ndio furaha yako. Kakangu, nisaidie basi tuishi kwa amani. Kwa hiyo wewe unaamini kwamba huwezi kupata sehemu yoyote ya mwafaka na umoja. Haya, sasa hivi wakisema wako tayari kukaa.
Tuko tayari kukaa. Ndio.
Fanya hivi, dadangu, fanya jambo jema. Kesho njooni na mwanasheria waite wote, familia nzima na watendaji wale wa kata na OCD, tukae na mimi niwepo. Sawa kakangu, tutafute mwafaka. Yaani mimi unaona nahangaika, hata akitokea mimi sitaki kuona familia. Nataka familia iwe moja, ipambane na watu wengine wanaowaumiza, lakini familia ikigombana, adui anaingia katikati. Basi mtendaji, kesho njoo, nataka tukae wote kwa pamoja tumalize kesi, sawa? Kakaangu amesema Yeye yuko tayari kukaa kikao. Tukikaa kikao hata huko tunaweza tukaiomba mahakama tusiipe mzigo kwamba familia imekaa imelizia mahakama ile. Dada yangu
Mheshimiwa.
Kwani kesho basi kaka zangu, sawa? Kakangu wewe, naomba jambo moja tu. Tafuta amani moyoni mwako, alafu uwe kiongozi. Yako mambo sisi watoto wa kiume huwa tunayabeba kwa ajili ya kuachilia familia. Usipofanya hivyo migogoro itaendelea. Hata akishinda mtu utapata ile mali, lakini kweli kutokusalimiana na ndugu zako itafika mahala hata mzikani, itafika mahala watoto wenu wakikua gomvi na faraka, mwasisi wake ni shetani. Tusimruhusu shetani aingie kwenye familia yetu.
Mheshimiwa,
Taja jina.